I think it is important, and I want to state this categorically, kwa sababu this is a concern ambayo ni ya wazazi and it is a concern from the leadership, ma MCA na wengine wote. Sitaki tena kuona mtoto kutoka Mombasa ameshika karatasi, sijui Mama Ngina, sijui Public Beach, anaomba shilingi 20, sijui shilingi 30 ya kufanya mambo ya. I think it is ethically wrong kwa sababu kuna wabaya kule nje who can take advantage of our children. Kuna watu ambao wanaweza kumfanyia kitendo kibaya mtoto kwa sababu mtoto ameshika karatasi, anaanza kuzunguka kuanza kutafuta sijui pesa ya kwenda Bungoma. I know wazazi na wao wameweza kuchip in. Actually, my MCAs leo, almost all of them are here. The MPs wametoa salamu zao because they've also raised this particular concern, and we want to make this an annual thing ya kwa mimi na wenzangu na mifuko yetu tuweze kuwasaidia watoto wetu. And I say this kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa wakati mmoja, msione ndevu nyeupe, hata mimi wakati mmoja nilikuwa kama hao. Na hata mimi pia I participated in music and drama festival. I think what we decided to do, and it was a deliberate decision, is tukasema ya kwa hatuwezi kuanza kusema kwa shule moja kwa sababu ilikuwa na access to the governor ndio iweze kusaidiwa na mwingine ambaye kwamba hana njia ya kumfikia gavana, ama alijaribu akanikosa njiani, ama mwingine alinipata kwa function, mwingine hakufika kwenye function. I need to take care of all these children equally without any bias. So najua wazazi wametoa kitu, najua shule nyingine zimetoa kitu, but the departments are here. Nimejipanga mimi mwenyewe, na mimi nikitoa zangu za nguvu sitakuwa sawa, sio? Si ni sawa namna hiyo? It does not matter. It does not matter kama unatoka Likoni, unatoka Nyali, unatoka Mvita, unatoka Kisauni. Kama wewe ni mwana Mombasa ni sawa uweze kusaidika. It does not matter kama unatoka shule ambayo kwamba ni ya people with physical disability ama unatoka katika shule ambayo kwamba ni nyingine. It does not matter if you're from an ECD or a primary school or a secondary school. Nyote ni wetu.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya Swahilipot FM 91.7. Marhaba.